Because they want to think that we are still children. And this psychological game is the one that is dividing the youth. Where we are in baskets, the Gen Z, then whoever. So that is a psychological game, and people should be able to know that the mental state of the country is questionable. We need to think about our mental health as a country. If we are able to know our mental state, then we're able to elect sober leaders and make sober decisions.
All right. Okay. Okay, hang on there.
Yep.
We're coming to you, but we have updates on ground.
Asante sana, shukran sana. Naam, mengi yanafanyika katika taifa hili la Kenya, na mtazamaji, kumbuke kwamba siku ya leo ni kumbukumbu ya maandamano ya mwaka uliopita tarehe 25 mwezi Juni, na katika kaunti ya ama katika eneo la Nyahururu maandamano yanaendelea na kumekuwepo na nipa nikupe ya maafisa wa polisi na vilevile kumekuwa na shughuli tumbi nzima kutokana eneo hilo. Na vilevile mtazamaji, katika barabara kuu ya Thika kumekuwa na polisi kurusha vitoza machozi kwa vijana ambao walikuwa wanapanga kuelekea hadi katika jiji la Nairobi. Katika barabara ya Kiambu vilevile matukio ni kama hayo hayo tumeyaona yote katika kaunti ya Kisii, vilevile katika kaunti ya Kisumu. Yote hayo tukikupeperushia mubashara kutoka papa hapa ndani ya TV47. Na Linda naarifiwa tuelekee maeneo ya Lodwar. Mwandishi wetu Kitio Mika yupo tayari. Kitio Mika, wanasemaje na hali iko vipi katika mji huo wa kaunti ya Turkana? Kitio?
Naam, asante sana mwenzangu Josh Onzare. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Niko katikati ya mzunguko wa kuingia katika mji huu wa Lodwar, na jinsi unavyoona nyuma yangu shughuli zinaendelea kama kawaida katika kaunti hii ama kwenye mji huu wa Lodwar. Shughuli ni inaendelea, wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao. Awali nilikuwa nimeweza kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara na vile vile vijana katika kaunti hii, wanasema kwamba hawataweza kujihusisha na maandamano siku hii ya leo. Wakasema kwamba shughuli hiyo itafanyika maeneo mengine, lakini katika kaunti hii ya Turkana hawataweza kuifanya. Jinsi unavyoona, pengine kwa mpiga picha wangu siku hii ya leo, Davis Okware, barabara hii ni ya kutoka Kitale inaingia hapa katika mji wa Lodwar, na vile vile shughuli bado inaendelea, magari yanaendelea kufanya kazi, wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao za kawaida, na jinsi unavyoiona Josh Onzare, bila shaka barabara hii ni ya kuelekea Kakuma. Upande huu mwingine pengine mpiga picha wangu akaweze kuweza kuniletea picha rasmi. Barabara hii ni ya kutoka kuelekea Kakuma. Jinsi unavyoona biashara inaendelea, wafanya biashara, wananchi wako katika pilika pilika zao za kutafuta riziki yao, na maandamano hamna hapa. Awali vijana walikuwa wameweza kusema kwamba wataweza kushiriki, lakini kufikia sasa bado hakuna mtu yeyote ambaye wameweza kufanya maandamano katika eneo hili. Pengine kwa manufaa ya msikilizaji wetu wa TV47, tukisongea maeneo haya, pengine mpiga picha wangu njoo hivi upande huu. Kwa manufaa ya mpiga picha wangu ama manufaa ya wasikilizaji wetu wa TV47, barabara hii ni ya kwenda Uganda. Jinsi mpiga picha wangu anachukua picha hii, na shughuli bado ni zile zile zinaendelea kama kawaida. Pengine nitaweza kutembea niweze kukuletea taswira kamili. Tuelekee hivi niweze kukuletea taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo katika mji huu wa Lodwar, na shughuli zinaendelea kama kawaida. Vijana wamesema kwamba hawataweza kushiriki maandamano, ila kwa wanafanya shughuli zao za kila siku, na jinsi unavyoona barabara hii ya kuelekea nchini Uganda, shughuli ya biashara inaendelea na shughuli zao za. Pengine nitakuwa nazungumza na wananchi hapa hivi wakaweze kutupea taswira kamili ni nini, mbona hawajaweza kuandamana. Awali walikuwa wanasema kwamba wao wataweza kushiriki maandamano. Pengine usongea hapa hivi tuweze kuzungumza na nyinyi. Wewe ni kijana, na je, mbona hamjaweza kushiriki leo katika maandamano?
Sisi bado hatujasema hatujashiriki katika maandamano. We believe maandamano itakuwa kwa wale wataweka maandamano. As Turkana County want to focus on some so conundrum things. Isikuwe tu maandamano ambayo iko orchestrated na siasa. Tunataka ile maandamano ambayo inazingatia mambo ambayo ili happen Todonyang. The killings of more than 46 people. That is what we need to consider. It's not a matter of kuandamana tu ile bure. We want the lives because Turkana is also taxpayers. They should therefore be considered. What happened at Napetom? Those are things kama kuna maandamano itafanywa ifanywe kuhusu haya mambo.
Lakini kwa yale maandamano, kama kuna ile itafanyika, iwe very peaceful na isikuwe ya vita.
Pengine tuzungumze na wewe. Majina yako binafsi, na nimeona shughuli inaendelea kama kawaida, na vijana walikuwa wamesema kwamba maandamano siku ya leo wataweza kuendelea na maandamano kuwakumbuka wale wengine. Mbona bado tunaona shughuli? Je, ni nini?
Kwanza kwa majina naitwa Bernard Kerio. Mimi ni mkazi wa hapa Turkana, activist Turkana County. Kwa siku ya leo ningesema leo ni siku yetu ya kupumzika kwa sababu kwa kukumbuka wale ambao walipoteza maisha yao mwaka jana ya wakati wa finance bill. So mimi kama activist Turkana County ninasema ya kwamba siku ya leo tunaungana na wale wengine ambao wanaandamana Kenya mzima, na kwa sababu ya hayo tunataka, kwa sababu ya ukombozi ambaye tunataka ikuja hapa nchi yetu. Na kingine ambaye ningependa kusema, ningesema ya kwamba hapa Turkana tumekuwa na shida. Hivi majuzi tumekuwa na vifo ambayo imefanyika pale na Peitom hapo upande ya Turkana East, ambaye ni machungu kama sisi wa Turkana tumekuwa tukipoteza watu wetu. Na kwingine pia tulipoteza pale Todonyang, tulipoteza zaidi ya watu 44, na siku ya paka hadi siku ya leo hatujaipata haki. Sisi kama bado tunapigania hiyo haki, tunataka kwamba tupate haki na wale watu ambao walipoteza maisha yao waje katika book of records.
Asante. Na majina yako pengine kwa kifupi, na wewe unaona shughuli inaendelea hapa Turkana, hapa mjini Lodwar. Je, watu hawajaweza kujihusisha na ile maandamano? Je, unaona ni kwa nini watu wameona wafanya shughuli yao kama kawaida?
Mimi kwa majina mimi naitwa Ektela Josephat. Mimi ni mkazi wa hapa Lodwar Mturkana. Leo hii unaona hapa Lodwar Township hakuna maandamano inaendelea Turkana. Ni kwa sababu sisi wa Turkana tuna mourn, tunaomboleza wale watu wetu waliuawa juzi kule na Peyton. Na bado tuna mourn, tunaomboleza wale watu wetu ambao waliuawa kule Todonyang. Ndio sababu sisi wakati wenzetu wanafanya maandamano kule Nairobi, sisi bado hapa Turkana tuna mourn. Hatuna nguvu ya kuweza kufanya maandamano. Wale wanaofanya maandamano kule Nairobi ni haki yao kufanya maandamano. Ni haki yao kukumbuka wale vijana wenzetu ambao waliuawa. Ni haki yao kwenda kuweka maua kule. Lakini kile tunaomba wale vijana wetu wengine ni kufanya peaceful demonstration ambaye haina damu, wafanye maandamano ambaye haina kukoroga na kuharibu vitu vya watu.
Pengine mwisho kabisa tuzungumze na wewe, majina yako na wewe binafsi, mbona siku hii ya leo hapa katika mji wa Lodwar watu hawajaweza kuandamana? Je, ni nini? Ni desturi ama nyinyi wenyewe mmekataa?
Kwa majina naitwa Samuel Ekwa, mkazi hapa Turkana County. Ninasema hivi, jambo ya maandamano Nairobi, tumewaachia waandamani huko Nairobi, maana sisi hapa Turkana tunalia machozi, tunalia machozi ya watu wetu ambao wanauliwa bila sababu. Hawa wale wanaandamana kwa sababu ya ile mtu mmoja ambaye aliuliwa. Na je, sisi wale tunauawa usiku na mchana, Todonyang tunachinjwa kama mbuzi, tunashindwa sisi ni Wakenya ama sisi sio Wakenya. Ukienda na Peyton unapata mwaka huu walichomewa nyumba, watu wakaungua ndani, serikali hakuna hatua yenye alichukua. Sisi tunafanya maombolezi ya watu wetu wale wameuliwa na Peyton. Sisi hatutaki maandamano, mambo ya maandamano ikae mbali pamoja na sisi.
Naam, asante sana. Bila shaka Joshua Nzare pamoja na Linda Alela, hawa ni wakazi wa kaunti ya Turkana, jinsi wanavyosema kuhusiana na swala zima la maandamano. Hawajaweza kufanya maandamano, lakini wanasema kwamba wanalilia haki, wakaweza kupata haki kwa wale wananchi walioweza kupoteza maisha yao kule maeneo ya Todonyang na Peitom. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Joshua Nzare.
Shukran sana Kitio Mika, ukitujia mubashara kutoka mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana, ukitupatia taswira ya hali ilivyo, na ni dhahiri shairi shughuli zinaendelea zinavyo ama kama kawaida. Na mtazamaji, taarifa ambazo pia tunazidi kuzipokea hapa ni kuhusiana na mamlaka ya mawasiliano nchini ambayo hivi sasa inatishia kuweza kusitisha matangazo ambayo yanapeperushwa kwa sasa, na ndo taarifa ambazo tunazidi kukupasha. Tutaendelea kukupa hatua kwa hatua yale yote ambayo yanajiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, na ni matukio ambayo yanajirudia kwa sababu tu katika taifa hili kumekuwepo na hizo historia kwamba iwapo jambo ambalo linahatarisha linapeleka taifa katika sehemu fulani, basi mamlaka ina uhuru wa kuweza kuzima vituo vya kupeperusha matangazo haya.
Sisi tuko hapa tunasubiri tuone. Kwa hiyo tuzungumze haraka haraka kabla wapata. Kama hujapata nafasi basi mbio mbio.
Bila shaka. Ndio.
Peter, tunarejea kwako.
Asante sana. Kuna mmoja anaitwa sijui Kevin
Kevin Mwangi.
na Frida pia wakili Farida.
Kwanza mwanzo ni majirani wangu na nawazungumzia kama majirani.
Cousins au majirani ya aina gani?
Kwanza nitakuja hapo, jambo la kazi nitaizungumza baadaye.
Sasa tuambie yani majirani kivipi?
Nimeandika,
Nyumbani hapa au
mimi mwanzo naitwa Peter Mutuku Mutua.
Aha.
Yeye nakwambia mimi natoka sehemu gani? Yeye akisema Kiambu mimi ni jirani yake.
Kweli kabisa.
My great grandmother ni wa kutoka huko Kishogo. Kwa hivyo sisi tuna uhusiano, lakini hayo ni ya siku nyingine.
Labda hata ni watoto.
Haya, sawa.
Nataka kumjibu. Kila wakati ndugu yangu, ni muhimu sana you take notes of what somebody is saying. When I said, I asked everybody here, because after this I would wish to enroll all of you in my school of thought to guide you on what to become, what you wish to become. When I gave an example of relay, do you play a relay if you are not a team member? Do you play a relay, 4x4 while you are in Kiambu and when the other one is in Kishogo and I, Peter Mutuku Mutua, am in Nairobi? Basically what I meant, we are in the same team because you cannot pass the baton if that person is not there. The team is not about age. The team is about school of thought. Are you a politician? Yes, I am. Are you an engineer? You learn from engineers. Are you a lawyer? There is pupillage for those who do law. Is it?
Yeah.
There is pupillage. So what basically I was saying, without hard feelings, and I wish that my brother, young brother Kevin, you don't have hard feelings, you took it out of context. I meant that you are in pupillage. Then I can pass on the responsibility of running this law firm upon proving yourself we have the required capacity. Capacity is ageless, is millennialless, is Gen Z, whatever. It is, capacity has got nothing to do with age. If, for example, today we are to assess different capacities here, I'm more competent than most of you in other aspects. And I'm not going to go to that line. I just wanted us to understand I am by no means wanting to compartmentalize, you put people in compartments of this generation and that's one, and this tribe and this one. That's having said that. And that's why I say, I asked all of you, do you know the meaning of, and I expected you, Wakili, to help us unpack the meaning of vanguard. That one will help us and understand. And that's why I used that one. This means all of us. Wana uwezo na wana uwezo. Wenye akili timamu na wana akili timamu. Wenye umri wa makamu na wazee. Hapo tuelewane.
Labda tumuache wakili ajibu hilo.
No, acha nimalize yangu.
Ndio tukupatie counter, ndio tukupatie counter.
No.
You see, Peter is telling us as if he's trying to make us subscribe to the whole idea of being pupils to people, but we also have to agree that at some point, the forefathers in this land did not have people to tutor them. So the choice of whether I want to be tutored or not should not be as an instruction, but in essence, it should be something.
Wasn't okay.